Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote naihusia nafsi yangu pia kuwahusiani katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Qalu ma hunna ya Rasulullah, masahaba wakasema ni madhambi gani hayo ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala, akasema al-ishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wasihru, na uchawi, wa qatlu nafsi allati harrama Allahu qatlaha illa bilhaq, na kuua nafsi aliyoiharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuiua isipokuwa kwa haki, wa aklu riba, na kula riba, wa aklu mala alyatimi, na kula mali za yatima, watawalli yawma az-zahfi, na kukimbia wakati wa vita, wa qadhfu almuhsinati alghafilati almu'minat, na kuwasingizia waumini waliojihifadhi na kujilinda. Watukufu wa Islam, katika hadithi niliyoisoma nitazungumzia kipengele kimoja kati ya vipengele saba vyenye kuangamiza, nayo ni al-ishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Ma huwa shirk? Shirki ni nini? Ashirku huwa sarfu al-ibadati li ghairi llah, ni kufanya ibada kwa mtu ambaye sio kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile shirki imegawanyika katika makundi mawili, nayo ni ashirku al-akbar, shirki kubwa, wa shirku al-asghar, na shirki ndogo. Ma huwa ashirku al-akbar? Shirki kubwa ni nini? Ashirku al-akbar huwa an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ni kumfanya Mwenyezi Mungu anamshirika wakati yeye amekuumba. Wa huwa a'dhamu dhunubi 'inda Allah, na shirki ni dhambi kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bidalili qawlihi ta'ala, kwa dalili ya maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi mzee Luqman akimuhusia mwanae kwa kusema, ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhambi kubwa sana. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na anasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, min akbari alkabairi ashirku billah, miongoni mwa madhambi makubwa ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, kama shirki ilivyo ni dhambi kubwa sana, tutambue kwamba haina msamaha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman 'azima. Ruya anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, inasimuliwa kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, tala qaula Allahi ta'ala, alisoma maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Faqala lahu rajulun, akasimama mtu na akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, washirk, na shirk. Faunzilat hadhihi alaya, Ndipo aya hii ikashuka, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe yeyote anayemshirikisha yeye. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe madhambi yote kinyume na shirki kwa yoyote amtakaye. Waman yushrik billahi faqad iftara ithman adhima, na mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala atakuwepo amejichumia madhambi makubwa sana. Wa hadha huwa shirku al-akbar, na hii ndiyo shirki kubwa. Wa hunaka naw'un akhar min ash-shirk, na vile vile kuna aina nyingine ya shirki, wa huwa ash-shirku al-asghar, nayo ni shirki ndogo. Ma huwa ash-shirku al-asghar, shirki ndogo ni nini? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, inna akhwafa ma akhafu alaykum ash-shirku al-asghar, jambo ninalolihofia mimi kwenu nyinyi ni shirki ndogo. Washirku al-asghar ar-riya, na shirki ndogo ni riya au kujionyesha katika ibada. An Thauban radhiyallahu anhu, kutoka kwa Thauban radhi za Allah ziwe juu yake, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad rehma na amani ziwe juu yake, qala, anasema la a'lamanna aqwaman min ummati, ninawajua watu katika umma wangu, yatuna yauma alqiyama, watakuja siku ya Kiyama, bihasanatin amthalu jibali Tihama, watakuja na mathawabu mfano wa milima mikubwa. Fayajaluha Allahu azza wa jalla habaan manthura, na Allah subhanahu wa ta'ala atafanya kama vumbi lenye kupeperuka. Qala Thauban, akasema Thauban, sifhum lana, tupe sifa zao, lialla nakuna minhum, ili tusiwe miongoni mwao. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, innahum ikhwanukum, hakika hao ni ndugu zenu, wajildatikum, na damu yenu, wayakhudhuna al-laila kama ta'khudhuna, na wanalala usiku kama nyie mnavyolala, walakinnahum, lakini wao, idha khalau bimaharimillahi intakahuha, watakapojitenga na mambo aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala wanayatenda. Hii inamaanisha wakiwa mbele ya watu hawafanyi mambo yanayokera au walioyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, wanafanya matendo mazuri sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema faqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura, na watakuja na matendo yao walioyatenda, isipokuwa tutayafanya kama vumbi lenye kupeperuka. Siku ya Kiyama watakuja watu waliotenda matendo mema. Atakuja mtu aliyopigana jihadi, atasema ya Allah, nimepigana jihadi kwa ajili yako. Allah subhanahu wa ta'ala atasema kadhabt, unasema uongo, ukupigana kwa ajili yangu, bali ulipigana ili uonekane wewe ni shujaa. Na atakuja mtu aliyotoa sadaka, atasema ya Allah, mimi nimetoa sadaka kwa ajili yako. Allah atasema kadhabt, unasema uongo, ukutoa sadaka kwa ajili yangu, bali ulitoa ili uonekane kwamba wewe ni mtoaji sana. Haya yote yanatokana na kutokuwa na ikhlas, na hii ndiyo maana halisi ya ria. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na dhambi hii ya shirki. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.